Ninawasalimu ndugu zangu wasikilizaji wa hii simulizi nzuri ambayo inaitwa My Life kutoka kwangu mimi Gift Mwamba, mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania.
Ninawasalimu zangu wa hii simulizi nzuri ambayo Mwamba, mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii neema ambayo amenipa, kwa uhai ambao ametupa.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii neema ambayo amenipa, kwa uhai ambao ametupa.
Kwa hiyo kama wewe ndio unajiunga nami hivi sasa, ninakukaribisha utege masikio yako uweze kusikiliza mwendelezo wa hii story nzuri kutoka kwa Gift Mwamba ambayo inaitwa My Life.
Kwa hiyo kama wewe ndio unajiunga nami sasa, ninakukaribisha utege masikio yako uweze kusikiliza mwendelezo wa stori nzuri kutoka kwa Gift Mwamba ambayo Life.
Hii ni episode ya pili, na kusii tega masikio na uwe makini kusikiliza ambacho kiliajiri baada ya hapo, na Mungu akubariki sana.
Hii ni episode ya pili. Na si masikio uwe makini kusikiliza ambacho baada ya Mungu akubariki sana.
Siku moja
Siku moja
mimi na mama yangu tulikuwa tumeenda shambani,
mimi na mamangu tulikuwa tumeenda shambani,
na baada ya kufanya pilika za kilimo, tukiwa njiani, mama yangu alikuwa ametangulia na mimi nilikuwa nyuma narudi.
na baada ya kufanya pilika za kilimo, njiani mamangu na mimi nilikuwa nyuma.
Sasa wakati tunakaribia kufika nyumbani, upande wa kushoto kulikuwa kuna nyumba.
Sasa wakati tunakaribia kufika nyumbani, upande wa kushoto kulikuwa kuna nyumba.
Sasa mama alikuwa ametangulia na mimi nilikuwa nyuma nakuja.
Sasa mama alikuwa ametangulia na mimi nilikuwa nyuma nakuja.
Basi nikasikia nyuki mmoja amekuja amening'ata hapa kwenye shavu.
Nikasikia nyuki mmoja amekuja amening'ata
Aisee, kilichotokea, kundi zima la nyuki walikuja wakanivamia, wakaanza kuning'ata.
zima la nyuki walikuja wakanivamia, wakaanza kuning'ata, wamening'ata, napiga kelele naomba msaada, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anakuja kunisaidia.
Wamening'ata, napiga kelele, naomba msaada, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anakuja kujitokeza kunisaidia. Wote walikuwa wanaogopa.
Wote walikuwa wamening'ata, wamening'ata karibia nusu saa.
Wamening'ata, wamening'ata karibia nusu saa nzima. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, alijitolea mzee mmoja akaja akaninyanyua, akaanza kukimbia na mimi huku nyuki wanamng'ata na yeye.
Namshukuru Mwenyezi Mungu alijitolea mzee mmoja akaja akaninyanyua, akaanza kukimbia huku nyuki wanang'ata na yeye.
Kiukweli yalikuwa ni maumivu makubwa sana ndani ya moyo wangu.
Yalikuwa ni maumivu makubwa sana.
Basi nikawaishwa moja kwa moja mpaka hospitalini.
Basi nikawaishwa moja kwa moja.
Tulivyofika pale nikawa natapika madude fulani kama nimekula asali.
Nilipofika pale nikawa natapika madude fulani kama nimekula asali.
Maumivu yalikuwa makali sana. Madaktari baada ya kufanya uchunguzi, kwa sababu mimi nilikuwa sijitambui, nikawa nimelazwa hospitali miezi 4.
Maumivu yalikuwa makali sana. Madaktari baada ya kufanya uchunguzi, sitambui, nimelazwa hospitali miezi 4.
Madaktari wakamwambia mamangu, kiukweli huyu mtoto ungechelewesha tu angeweza kupoteza maisha.
Madaktari wakamwambia mamangu, kweli huyu mtoto angechelewesha tu angeweza kupoteza maisha.
Basi nimelazwa hospitali miezi 4.
Basi nimelazwa hospitali miezi 4.
Baada ya hapo namshukuru Mwenyezi Mungu nikawa nimeepukana na hilo tatizo.
Baada ya hapo namshukuru Mwenyezi Mungu nikawa nimeepukana na hilo tatizo.
Kiukweli ni kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua sana.
Kiukweli ni kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua.
Sikujua haya majaribu yote yanatokana na nini.
Sikujua haya majaribu yote yanatokana na nini.
Niliwaza ndani ya moyo wangu bila kupata majibu.
Niliwaza ndani ya moyo wangu bila kupata majibu.
Na nakumbuka siku moja
Na nakumbuka siku moja
nyuki waliwahi kung'ata
nyuki waliwahi kung'ata
mbuzi na yule mbuzi aliweza kufa.
na yule mbuzi aliweza.
Lakini kwangu mimi nimeng'atwa muda mrefu pamoja na kulazwa muda mrefu, lakini mimi nimepona.
Kwangu mimi nimeng'atwa muda mrefu pamoja na kulazwa muda mrefu, lakini
Nikajiuliza mimi
nikajiuliza mimi
nimefanya jema gani kwa Mwenyezi Mungu mpaka akaweza kuninusuru na ili tukio la nyuki na nimeweza kupona.
nimefanya jema gani kwa Mwenyezi Mungu mpaka akaweza kuninusuru na ili tukio la nyuki na nimeweza kupona.
Basi nilimshukuru Mungu kwa hilo, hadi mamangu akaniambia kwamba mwanangu,
Basi nilimshukuru Mungu kwa hilo, hadi mamangu akaniambia kwamba mwanangu,
naamini Mungu ana makusudi na wewe,
naamini Mungu ana makusudi na wewe,
na ndio maana kila jaribu ambalo linakupata wewe Mungu anakunusuru nalo.
maana kila jaribu ambalo linakupata wewe Mungu anakunusuru nalo.
Kinachotakiwa ni kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa haya yote ambayo yanatokea.
Kinachotakiwa ni kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa haya yote ambayo yanatokea.
Mama yangu alikuwa ni mtu wa kunitia moyo sana.
Mamangu alikuwa ni mtu wa kunitia moyo sana.
Basi nikaendelea na maisha kama kawaida.
Basi nikaendelea na maisha kama kawaida.
Na siku moja tulikuwa vijana wanne, tulikuwa tukiokota kumbikumbi.
Na siku moja tulikuwa vijana wanne, tulikuwa tukiokota kumbikumbi.
Nafikiri wengi wanazifahamu kumbikumbi.
Nafikiri wengi wanazifahamu kumbikumbi.
Asa mimi nilikuwa nimeshika kidude fulani ambacho kinakuwa kwenye tepu zile ndogo, ambacho kinashikilia uzi.
Sasa mimi nilikuwa nimeshika kidude fulani ambacho kinakuwa kwenye tepu zile ndogo
Nikawa nimekibugia mdomoni.
ambacho kinashikilia nikawa nimekibugia mdomoni.
Wakati tunaokota kumbikumbi, tukawa tunaachia kumbikumbi wapeperuke, afu sisi tukawa tunapiga wale ndege ambao wanadaka kumbikumbi.
Wakati tunaokota kumbikumbi, tukawa tunaachia kumbikumbi, alafu sisi tukawa tunapiga wale ndege ambao
Sasa mimi katika kusema piga piga piga, kile kidude kap kaja kakakwama shingoni.
sasa mimi katika kusema piga piga piga, kile kidude kap kaja kakakwama shingoni,
Nikawa nimeduaa tu, sauti haitoki, pumzi inabana.
nikawa nimeduaa, sauti haitoki.
Sasa sijui yule mmoja mkubwa alijueje, alikuja kunipiga ngumi pap, kikatoka kimejivingisha damu.
Sasa sijui yule mmoja mkubwa alijueje, alikuja kunipiga ngumi pap, katoka kimejivingisha damu.
Aisee,
Aisee,
Nilishukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu sikujua yule mwenzangu mkubwa amejueje kwamba mtu ukimpiga kitu akiwa amekwama na kitu hapa shingoni, ukimpiga kinaweza kikatoka.
Nilishukuru sana Mwenyezi Mungu sikujua yule mwenzangu mkubwa amejueje kwamba mtu ukimpiga kitu akiwa amekwama na kitu hapa shingoni, ukimpiga kinaweza kikatoka.
Basi namshukuru Mwenyezi Mungu nikawa nimepokana na hilo tatizo.
Basi namshukuru Mwenyezi Mungu nikawa nimepokana na hilo tatizo.
Maisha yangu yakaendelea kama kawaida.
Maisha yangu yakaendelea kama kawaida.
Basi zimepita kama wiki mbili,
Basi ilipita kama wiki mbili,
nikaugua tumbo.
nikaugua tumbo,
Tumbo limeuma,
tumbo limeuma,
tumbo linauma.
tumbo linauma.
Mamangu amehangaika na mimi, ananipeleka hospitalini, wanapima choo, pima mkojo, pima nini, lakini hakuna kitu ambacho kinaonesha ninasumbuliwa na kitu gani.
Mamangu amehangaika na mimi, ananipeleka hospitalini, wanapima choo, pima mkojo, pima nini, lakini hakuna kitu ambacho kinaonyesha ninasumbuliwa na kitu gani.
Niliendelea kupata maumivu makali sana sana.
Niliendelea kupata maumivu makali.
Nafikiri wengi wanafahamu maumivu ya tumbo, ambaye amewahi kuumwa tumbo.
Nafikiri wengi wanafahamu maumivu ya tumbo, ambaye amewahi kuumwa tumbo.
Sasa mimi nimeumwa tumbo, limenisumbua tumbo ndani ya miezi 4, na madaktari wanahangaika kupima kutafuta ugonjwa, lakini nilikuwa sionekani na tatizo lolote.
Sasa mimi nimesumbua tumbo ndani ya miezi 4, na madaktari wanahangaika kupima kutafuta ugonjwa, lakini nilikuwa sionekani na tatizo.
Ilifikia hatua mpaka mama yangu akaamua kukata tamaa, akawa ni mtu wa kulia, lakini maumivu ambayo nilikuwa nayapata yalikuwa hayaelezeki.
Ilifikia hatua mpaka mamangu tamaa, lakini maumivu ambayo nilikuwa nayapata yalikuwa
Lile tumbo limeniuma miezi 4 mfululizo.
ile tumbo liliniuma miezi 4 mfululizo.
Basi mama yangu akawa ni mtu wa kuomba, kwa sababu hakuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwangu zaidi ya kupata maumivu kila siku.
Mamangu akawa ni kuomba, sababu hakuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwangu zaidi ya kupata maumivu kila siku.
Na siku moja kulikuwa kuna mkutano wa Injili,
Siku moja kulikuwa kuna mkutano wa Injili,
kwa sababu mama yangu alikuwa ni mtu wa kusali muda mrefu, alikuwa ameokoka.
kwa sababu mamangu alikuwa ni mtu wa kusali muda mrefu, alikuwa ameokoka.
Akasema twende kwenye maombi. Na huo mkutano ulikuwa unahubiriwa na mtumishi wa Mungu ambaye kwa sasa ni marehemu, alikuwa anaitwa Askofu Moses Kulola.
Akasema twende kwenye maombi. Na huo mkutano unahubiriwa na mtumishi wa Mungu ambaye kwa sasa ni marehemu, alikuwa Askofu Moses Kulola.
Tukawa tumeenda kwenye huo mkutano, na mchungaji alipomaliza kuhubiri akasema wale wenye matatizo ambayo yanawasumbua wapite mbele.
Tumeenda kwenye huo mkutano, mchungaji alipomaliza kuhubiri wenye matatizo ambayo yanawasumbua watu, basi mamangu alinishika mkono akaniambia, mwanangu, twende ukaombe.
Basi mamangu alinishika mkono akaniambia, mwanangu, twende ukaombewe. Nimefika pale,
Nimefika pale,
mchungaji akaanza kuniombea, na huwezi amini kilichotokea pale.
mchungaji akaanza kuniombea, na huwezi amini kilichotokea pale.
Muda na saa ile ile tumbo lilikata, nikawa nimepona kabisa.
Muda na saa ile ile tumbo nikawa nimepona kabisa.
Kikweli ilikuwa ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Kweli ilikuwa ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Mamangu aliniambia, mwanangu, tumezunguka sana hospitalini, lakini nashukuru leo Mwenyezi Mungu amejibu maombi yangu, ameweza kukuponya.
Mamangu aliniambia, tumezunguka sana, lakini nashukuru leo Mwenyezi Mungu amejibu maombi yangu, ameweza kukuponya.
Basi nilifurahi sana ndani ya moyo wangu, na hilo tukio likawa limepita, nikawa nimepona kabisa.
Nilifurahi sana ndani, na hilo tukio likawa limepita, nikawa nimepona kabisa.
Nikaendelea na maisha yangu kama kawaida,
Nikaendelea na maisha yangu kama kawaida.
na kule kijijini kama tunavyojua
Kule kijijini kama tunavyojua
maisha ya kule,
maisha ya kule,
na nilikuwa katika pitapita zangu
na nilikuwa katika pitapita zangu,
nilikutana na mzee mmoja.
nilikutana na mzee mmoja.
Yule mzee akanisimamisha,
Yule mzee akanisimamisha,
akaniambia, wewe kijana, sijui una nini,
akaniambia, wewe sijui una nini,
nama kila mshale naorusha kwako naona unaupindua.
kama kila mshale unaorusha kwako naona una.
Sikuweza kuelewa ile sentensi aliyoniambia, lakini akawa ameondoka.
Sikuweza kuelewa ile sentensi aliyoniambia, lakini akawa ameondoka.
Mimi nilirudi nyumbani na nikaenda kwa bibi yangu, nikamwambia nimekutana na mzee mmoja,
Mimi nilirudi nyumbani na nikaenda nikamwambia nimekutana na mzee mmoja,
maneno aliyoniambia nimeshindwa kuyaelewa.
maneno aliyoniambia
Bibi yangu akaniambia, amekwambia nini?
bibi yangu amekwambia,
Nikamwelezea ilivyokuwa.
nikamwelezea ilivyokuwa.
Akasema huyo mzee huenda yeye kuna kitu ambacho anakufanyia, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu
Huyo mzee huenda yeye kuna kitu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu
hakuna chochote ambacho kinaweza kukukuta mjukuu wangu.
hakuna chochote ambacho kinaweza kukukuta.
Lakini
Lakini
kilichotokea,
kilichotokea,
ndugu zangu wasikilizaji wa hii simulizi ambao mnaendelea kunifuatilia toka mwanzo wa episode ya kwanza mpaka hivi sasa hii episode ya pili, naomba usikose huu mwendelezo wa episode ya tatu.
ndugu zangu wasikilizaji wa hii simulizi ambao mnaendelea mwanzo wa mpaka hivi sasa ya pili, naomba usikose huu mwendelezo wa episode ya tatu.
Kuna vitu vingi sana vya kuweza kujifunza ndani ya hii simulizi.
Kuna vitu vingi
Mpaka nimeamua kuwaletea nyinyi wasikilizaji, ni mambo mengi sana mtakwenda kujifunza kupitia hii simulizi.
Mpaka nimeamua kuwaletea nyinyi ni mambo mengi sana mtakwenda kujifunza kupitia.
Ninaomba wewe ambayo tayari umeshasikiliza episode ya kwanza na ambaye bado hujasubscribe katika akaunti yangu ya YouTube, ninaomba ufanye hivyo.
Naomba wewe ambayo tayari umeshasikiliza episode ya kwanza na ambaye bado hujasubscribe ya YouTube, naomba ufanye subscribe na kubonyeza kengele ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa hii.
Usubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa hii simulizi. Kwa jina naitwa Gift Mwamba, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania.
Jina naitwa Gift Mwamba, ni mwimbaji wa nyimbo Tanzania.
Tukutane episode inayofuata.